Na ameelezea vizuri kwamba zoezi hili limefunguliwa sasa hivi kwenye application ya Yanga mpaka siku ya Jumanne ndiyo siku ambayo tutakwenda kumtangaza mshindi. Narudia, wachezaji watatu walioingia kwenye kinyang'anyiro hiki cha kumtafuta mchezaji bora wa mwezi wa NIC kwa klabu ya Yanga ni Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli na DICKSON JOB. Jinsi ya kuwapigia kura ni kwenye application ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo sasa hivi unayenisikiliza, pakua application yao kama ulikuwa hauna, upate nafasi hiyo ya kupiga kura, na kama ulikuwa nayo una update, unalipia shilingi 2,000 unaweza kupiga kura ya kumchagua mchezaji bora wa mwezi. Jambo la mwisho kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans ambao kwa bahati mbaya mpaka sasa hivi hawakupata nafasi ya kuitazama documentary iliyoelezea mafanikio tuliyopata msimu uliopita, kuanzia saa 10 kamili jioni ya leo, documentary hii itapatikana pia kwenye application ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo wakati huu ambako unapakua app yako au unalipia app yako kwa shilingi 2,000 ili uweze kumpigia kura mchezaji wako bora wa mwezi, utapata pia fursa adhimu ya kuitazama documentary ya mafanikio ya klabu ya Young Africans kwa msimu uliopita. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, nakaribisha maswali matatu kama yapo, kama hatuna tukaendelee na shughuli nyingine za kulijenga taifa la Tanzania. Karibuni. Ukimya nao ni jibu. Sasa usicheleweshe.
Sawa.
Funga.
Ali Kamwe, umezungumza namna ambavyo wanachama na mashabiki wa Young Africans watapata fursa ya kupiga kura kupitia application ya Young Africans. Tunafahamu Young Africans ina mashabiki wengi sana Tanzania, na wengi wao kuna wale ambao wana fursa hiyo ya kutumia kwa maana kwamba simu za kisasa na hata kama laptop, lakini kuna wale ambao hawana hiyo fursa kwa siku za mbeleni, kwa maana kwamba ili jambo ni endelevu. Upi mtazamo wao na wao pia kupata fursa ya kuweza kupiga kura yao kwa timu yao?
Swali zuri. Hivi karibuni tutakuja kuzindua mfumo mwingine wa mwanachama wa klabu ya Young Africans ambaye yeye hawezi kuafford, zinaitwa hizi simu janja hizi. Tutakuja kutambulisha mfumo mwingine wa kupata habari, lakini pia wa kuweza kupiga kura, kushiriki kwenye zoezi kama hili. Ila kwa sasa hivi club ambacho imekiamua ni wanachama wote wa klabu ya Young Africans, mashabiki wetu kuja kupiga kura kupitia kwenye application yetu. Hatutaki kura ipigwe Instagram, hatutaki kura ipigwe Facebook, hatutaki kura ipigwe Twitter. Tunataka kote huko wanachama waje wapige kura ambako tutaweza kupamonita vizuri, tuweze kumpata mshindi halali, kwa sababu hili zoezi linaamuliwa na public. Wanachama wao ndio wanaamua nani wameona anastahili kuwa mchezaji bora. Kwa sisi tumewapa platform ambayo ni rahisi kumonita kura zao, waweze kupiga pale tuweze kumpata mshindi. Kwa hiyo kwa wakati unaokuja, nafikiri hivi karibuni tutakuja kuintroduce mfumo mwingine ambao unaweza kuaccommodate watu wengine ambao hawana hizi simu janja. Swali lingine kama lipo, karibu.
Nataka nifahamu ujio wa tuzo hizi hasa kwenye months kuelekea months inakuja ya dabi. What does it mean kwa player wa timu yenu lakini kuelekea dabi? As if kama mmeangalia kitu fulani hiyo Novemba hiyo mambo ya Yanga hiyo.
Hapana, sisi tulikuwa na discussion na NIC kabla hata hatujajua ratiba inapangwa lini ya dabi. Discussion na NIC ilikuwa muda mrefu, na ilipoamuliwa pande zote kukubaliana, ndio mwezi huu ukawa wa kwanza kutafuta mshindi. Kwa hiyo huu mwezi unaokuja hatujazingatia nini kinakuja mbele. Sisi tumezingatia kile ambacho tulizungumza na NIC na makubaliano ambayo yalikuwepo, na OCTOBER ndio kachaguliwa kuwa mwezi wa kwanza kumtafuta mshindi wa tuzo ya NIC ya mchezaji bora wa mwezi wa klabu ya Yanga. Swali la tatu na la mwisho,
Asante. Ali, miongoni mwa vitu naitwa Daudi Yasin Nabwera, Vala TV.
wewe unaitwa nani kwani? Unatoka wapi? Vala TV. Welcome.
Asante. Miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwa vimewafurahisha watu wengi ni uwepo wa DICKSON JOB kwenye kinyang'anyiro hicho, maana ni aghalabu sana kumuona mchezaji wa idara ya ulinzi kuwepo kwenye nomination.
Lakini swali la msingi, kamati ilitumia kigezo gani, kwa vigezo vipi kuwapata wachezaji watatu, ikiwemo kuna wachezaji kama Djigui Diarra, Khalid Aucho walionekana kuwa na performance nzuri sana kwenye kipindi hicho. Penda kufahamu.
Yes, swali zuri pia, lakini ndugu yangu nikupe elimu kidogo. Duniani kote ambako kunatolewa award, vigezo havijawahi kuja public kwamba bado tunatoa tuzo hii, kigezo ni 1 2 3 4 5. Kamati ambayo imepewa jukumu hili imeaminiwa na uongozi wa klabu Young Africans, na wao wakatengeneza vigezo vyao, wakatengeneza jinsi ya kutafuta haya majina matatu na wanaleta public. Na tungeweza, yani ningetaka sisi tuamue, tungeweza kamati tugee jina moja, lakini tukawaambia hili ni zoezi ambalo linakwenda kuamuliwa na wanachama wetu. NIC wanataka kuona wanachama wa Yanga wao wanakuwa na haki 100% ya kumchagua mchezaji bora wa mwezi. Kwa hiyo kamati yetu ina vigezo vyake na inafanyia kazi kwenye kila mchezo ambao unamalizika. Majina mwisho wa siku wanacompile, wanatuletea matatu na sisi tunayaweka public. Na hata kamati yenyewe hatutaitaja. Sije mkaanza maana tunaweza mchezaji kajua kama fulani ipo kwenye kamati, kesho na kesho kutwa simu. Bwana chekeche hapo mbili ya kwako, hakuna. Kamati tunaijua sisi viongozi tumeitengeneza, na ndo kamati hii tumeiamini, imetengeneza vigezo vyake, imetugea majina matatu ambayo wanachama wanakwenda kuyapigia kura. Kitu ambacho wewe kinakuumiza kichwa, kinaumiza kichwa wanayanga wote, kwa sababu system yetu msimu huu kila mtu yupo kwenye kiwango bora, kila mtu yupo kwenye kiwango bora. Kwa hiyo ukiambiwa uchague majina matatu ni kazi ambayo itakuumiza kichwa. Kwa hiyo tukateua kamati ambayo inafuatilia kwenye kila mchezo, kila detail, kwa kanuni zao, kwa taratibu zao, kwa miongozo ambayo wamejiwekea wao, watuletee tu majina matatu na sisi tunaleta public kwa ajili ya wanachama kuyapigia kura. Ndugu zangu waandishi wa habari, kufikia hapa niseme asante na niwatakie majukumu mema ya kazi.